Tukiona ni kwamba Yanga wanaendelea kulipa gharama za kumfukuza mwalimu katikati ya msimu.
Mm.
Hii ni gharama mojawapo ambao wameanza kuilipa. Tena wameilipa kwa njia ngumu. Wazungu wanasema you pay the price in a hard way. Ndio hii.
Mm.
Kila kitu kina faida na hasara yake. Hii ni moja ya hasara ya kumtimua Gamondi katikati ya msimu. Sizungumzi sababu za Gamondi kutoka.
Mm.
Kile kitendo tu cha kutoka, sayansi ya mpira itahitaji kocha mwingine apate muda wa kujua wachezaji, wa kuzoea mazingira.
Mm.
Huu mchakato huu una gharama yake, gharama yake ndio kama hii. Kwa hiyo wamelipa kwanza moja. Kwa hiyo Ramovic kwangu eneo dogo sana la kumzungumza. Eneo kubwa sana ni watu ambao wamefanya Ramovic afike hapa au Yanga ifike hapa ilipo, ambao linabaki ni swala la uongozi wao. Hilo ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye anasema lawama anabeba kwa sababu tunamjua yeye ndo anapanga lineup, yeye ndiye ana game plan ya mechi, si ndio?
Mm.
Lakini kwa binafsi yangu mimi na tofauti sana na watu ambao wanamlaumu Ramovic. Yaani na utofauti mkubwa kwa sababu Ramovic ana eneo lake limeishia game plan.
Eneo lipi hilo la game plan?
La game plan. Bana, leo tunaenda kucheza, mpango wa mechi ni huu.
Mm.
Lakini wachezaji nyinyi mnaopokea game plan, mnaenda kufanya nini? Baada ya mwalimu kuwa ameshazungumza. Hili linabaki kwao. Na kwa eneo kubwa, kwa ni 100% ambazo tunaweza kuzungumza, 70% nawapa MC Alger kwa sababu ya Yanga mechi kuisha bila bila.
Mhm.
30% ndio nitaitazama kwa upande wa Yanga.
Mm.
Ingelikuwa Yanga wametengeneza nafasi za wazi 4, wameshindwa kufunga, ningeanza kugeuza hizi asilimia. Ningesema kumbe walithubutu kupata nafasi, hawakuweza kumalizia. Lakini mechi imeisha ina big chance moja ambayo haikutosha kufanya chochote.
Mm.
Lakini eneo kubwa la mchezo, quality ya defense ilikuwa MC Alger. Yaani kwa lugha nyingine ndo nasema MC Alger alikuja na mpango wa mechi ambao ulivuruga mpango wa mechi wa kwanza wa Yanga. Swali likawa, Yanga utafungua vipi defense yetu? Kwa nazungumza hapa Ijumaa kwamba
Okay.
Na nakumbuka pia tulisema hilo kwamba mwalimu unaweza ukaplan kila kitu, ukawa na mipango yako mikakati, mfumo ukakaa sawa sawa, lakini unaenda kuharibikia uwanjani.
kila kitu Of course nilisema hapa Ijumaa kwamba hii ni miongoni mwa timu bora sana kwenye kujilinda, imezuia, imepata magoli mawili, na nilisema swali litakuwa hii defense ya MC Alger, licha ya kwamba niliwapa 100% ya ushindi.
Mm. Ya ushindi.
Kwa hiyo ile defense ile ndio imeenda kufanya kila kitu kiwe kigumu kwenye ile mechi.
Mm. Sawa.
Sawa. Wilson John Oruma, nikikumbuka ama kumbukumbu zangu zikiwa sawa, tangu siku ya kwanza draw imepangwa na makundi yakawekwa kwenye pot, tukajua Yanga ipo kwenye kundi fulani na timu fulani. Uliipa Yanga nafasi ya kufuzu kwenda robo finali, na umekuwa na kasumba au mwendelezo Oruma ya kwamba unapoiamini Yanga na kusaliti, unapoitoa inakustua, inaenda mbele. Uliipa nafasi ya kwenda robo finali.
Wao na Yanga wanapishana.
Wao na Yanga mna shida gani wewe na Yanga mnapishana pishana kwenye imani?
Inabidi tukae tumalize tofauti.
Inabidi mkae mmalize tofauti. Yaani huyu anatuamini huyu, sasa tumkomeshe. Huyu anatuchukulia poa, ngoja sasa tumuoneshe.
Ngoja tumuonyeshe.
Kuna kama ambaye akienda uwanjani mechi ya Taifa Stars, Taifa Stars inafunga.
Ndio.
Tusimtaje. Tuendelee.
Nini kimeikwamisha?
Nikaingia chini ya meza hapo.
Usiingie chini ya meza, usiingie chini ya meza.
Msipige ile hapa bwana.
Tuendelee.
Nini kimeifanya Yanga isifike robo finali? Ukiitazama kiumakini kabisa wamekusaliti.
Yes, kwanza sababu ambayo ilifanya ni waamini Young Africans na inafahamika. Yes, kwa sababu niliona wana timu bora.
Ndio.
Wana timu bora ambayo management ya Young Africans walihakikisha key players wote ambao msimu uliopita almanusura wapeleke timu nusu finali ya Champions League. Nakumbuka mechi ile la Mamelodi. Yes, mpaka leo kila mtu anaamini kwamba ile bao la Stephane Aziz Ki lilipaswa kusimama kuwa ni goli.
Ndio.
Mm.
Yes, na baada hapo Young Africans walijitahidi kwa nguvu zao zote kubakisha key players wote akiwemo Stephane Aziz Ki mwenyewe. Mnakumbuka namna ambavyo walitumia nguvu sana kumbakisha Aziz Ki. Yes, lakini pia kubwa zaidi kulikoni yote ni ku make sure kwamba wanakwenda msimu huu bado mkuu wa benchi la ufundi ni Master Miguel Gamondi. Umeelewa?
Ndio.
Mm.
Yes, kwa hiyo hizi kwangu zilikuwa sababu tosha kabisa za kuamini Young Africans bado wana silaha zote za kuwafanya qualify kwa ajili ya Robo finali ya Champions League. Na I do believe Young Africans wangeendelea kubaki na utulivu wao ule ule, kwa sababu kwangu mimi, na nimelizungumza mara nyingi kwamba Yanga wamekwenda kwenye transition ambayo sio ya lazima. Yaani kumfukuza Gamondi ni kulazimisha kwenda kwenye transition ambayo sio ya lazima. Maziku, timu ya mpira wa miguu, mnapoamua kufukuza kocha, manake mnasema bwana tunaanza kila kitu upya.
Upya, sawa.
Iliyopo ya Yanga kutolewa kwenye mashindano haya, siwezi kumpa lawama moja kwa moja.
Ndio.
Kwa muda ambao amekaa, ninaamini ni mwezi mmoja na nusu na hajafika miwili, kwa maana siku 60 kuimplement philosophy na ikatumika ikafanya kazi kwenye ushindani wa level ile, inakuwa ni ngumu.
Shida ya Yanga uliiona wapi kocha Tigana?
Shida kubwa ya Yanga ambao niliiona ni kutokuwa clinical enough katika mchezo ule. Wana create chance lakini hawahitimishi mpira kukaa wavuni. Yes, na mahitaji kwa mfano kwa siku ya jana ya juzi yalihitaji nyavu zitikisike kwa sababu upate alama zote tatu, tuseme ndio usonge mbele. Sare au suluhu isingeweza kusaidia. Kwa hiyo kama wakutimiza wajibu wa kutikisa nyavu, maana yake hawakuwa bora kwenye ufungaji. Na je, tunarudi nyuma ili upate goli ni lazima uwe umetengeneza nafasi.
Ndio.
Je, Yanga alitengeneza nafasi? Tunakubaliana kwamba alitengeneza nafasi za kutosha tu, na hasa kwenye hafu ya kwanza, lakini hakuwa clinical enough kuhitimisha mpira wavuni. Kwa matatizo yao yalikuwa kwenye safu ya ushambuliaji kwa asilimia kubwa.